A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin wa ba'd. Ikhwan, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Idh al-mar'i lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran mimman kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu katika imani, katika mtiririko wa darsa zetu ambazo tunaendelea nazo za kuonesha umuhimu na muujiza wa aya za Qur'an ama sura katika Qur'an, leo nakuleteni kwenu darsa kubwa kabisa la Suratul Fatiha. Hii ni Suratul Fatiha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia pia kuiita ni saba al-mathani, indama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo Allah alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anil azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika amemletea hizi aya saba na Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta hii Qur'an hali ya kuwa ikiwa na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura kubwa sana katika mambo ya kila namna ya kidunia, inasaidia yeyote katika dunia hii mwenye kutaka kufungukiwa na mambo yake, mwenye kutaka aishi maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia hii, basi aitumie Suratul Fatiha. Wanawachuoni wameungana na kusema kwamba yeyote ambaye aliyekuwa anahitajia apate riziki kwa wepesi, aepushwe na shari, aishi hali ya kuwa yuko huru, adumu katika kuisoma Suratul Fatiha katika mahala pa peke yake, aisome Suratul Fatiha mara 41. Mwenye kusoma Suratul Fatiha mara 41 kila siku, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia riziki kwa wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwepushia tabu za maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kuwa ni bora na mambo yake anakwenda mepesi kwa kudumu kwenye kusoma Suratul Fatiha 41. Lakini pia vile vile mwenye yule ambaye amesibiwa na mambo yake kuwa ni magumu, anaona kabisa akitokeza mbele za watu akisema asikiliziki, anaona akichukua fomu zake kuzipeleka kwa ajili ya kupata kazi, akienda asikilizwi wala hapati kazi. Amehangaika mashariki magharibi, hali ya kuwa ya kutaka kupata mafanikio, ile nuru yake imekuwa ni yenye kufifia, amekuwa na vifungo vingi katika mwili wake, basi aitumie Suratul Fatiha. Achukue maji aweke katika beseni ama ndoo, kisha aende akachukue maji ya Zamzam. Akishachukua ayachanganye pamoja. Baada ya kuyachanganya pamoja, asome Suratul Fatiha mara 41. Akishasoma mara 41 kisha akaoga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumfungulia mwili wake na majambo yake. Anapochukua CV zake ama anapotaka kwenda katika jambo la kheri, akiwa amefanya hivyo siku hiyo, mambo yake yanakuwa ni mwenye kufunguka na yenye kukubalika. Lakini Suratul Fatiha ina mambo makubwa mengi mno mno, na tukisema tuieleze tutatumia madakika mengi. Nikumalizie na jambo hili adhim sana, kubwa sana. Mtu yeyote mwenye shida ya aina yoyote ya kidunia, narudia tena, ya aina yoyote ya kidunia, maisha yamekusibu kuwa ni magumu, una shida ya aina yoyote ya kidunia, nisikilize sawa sawa na ichukue hii kuwa ni muhimu kwako, hii ambayo ninayokuambia. Ukafunga siku ya Jumatatu kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumweleza shida yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikafika siku ya Alhamisi ukafunga. Alafu tena usiku baina ya Alhamisi na Ijumaa, yani ushakuwa Ijumaa, usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa, ukanyanyuka kwa ajili ya kuswali, ukaswali rakaa mbili za sunna. Lakini mahala pale ambapo unapokwenda kuswali hakikisha pawe ni pazuri, pananukia vizuri pale mahala, na mahala pa upweke, paepukane na kelele ya aina yoyote. Kisha na we mwenyewe ukawa umetoharisha mwili wako, uko safi, ukawa ni mwenye kunukia vizuri, kisha ukakaa mahala hapo hali ya kuwa uko peke yako, ukaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, thumma baada.
Baada ya kumaliza kuswali hizo rakaa mbili, ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema astaghfirullah mara 70, ukamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara 70. Thumma baada dhalika, baada ya kumaliza kumtaka msamaha Allah mara 70 kwa kusema astaghfirullah, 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 thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha ukamswalia bwana mkubwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 70, ukamswalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kumswalia bwana Mtume mara 70, ukasoma suratul Fatiha mara 70, alafu tena ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii suratul Fatiha unaisoma kwa bismillahir rahmanir rahim. Ninaposema suratul Fatiha, pana watu wanakuwa hawanielewi maana yangu, namaanisha alhamdu, na inasomwa hivi: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ukasoma katika mpangilio huo mara 70. Baada ya hapo ukanyanyua mikono kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweleza Allah, ya Rabbi mimi fakiri, ya Rabbi mimi naumwa, ya Rabbi mimi na shida hii na hii na hii. Allah subhanahu wa ta'ala ukimaliza hapo ataikidhi, ataifanya wepesi wa haja yako katika muda huo huo. Allah atakuwa ni mwenye kukutimizia haja yako hii. Wallahi ndugu zangu, Suratul Fatiha ina siri nyingi na Suratul Fatiha ina namna nyingi, na kuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tuepukane na shida na dhiki zilizokuwa katika dunia ya leo, tuitumie Suratul Fatiha. Suratul Fatiha pia imekuwa ni ruqya, ni yenye kuponyesha. Hii Suratul Fatiha ukaichukua Suratul Fatiha ukashika katika mahala penye kuuma, ima tumboni, ima kichwani, ukaisoma Suratul Fatiha, ukashika labda tumbo linakuuma, ukasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ila akhir sura, mpaka mwisho wa Suratul Fatiha, ukaisoma mara 41. Wallahi wa billahi wa tallahi, mahala hapo panakuwa ni penye kupona. Pia sio kwa kujisomea wewe tu Suratul Fatiha mara 41, ukaichukua ukamshika mtu pale ambapo anapokuwa anaumwa ukamsomea mara 41, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumponyesha. Ama ukaisoma mara 41 huku ukipuliza pale mahala penye kuumwa, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kusahilisha mahala hapo panakuwa ni penye kupoa. Ndugu zangu, tuitumie Qur'an katika hali ambayo yenye kuweza kutusaidia. Tuitumie Qur'ani, imekuwa ni nuru kwetu. Tuitumie Qur'ani kuwa ni ufunguzi wa maisha yetu. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.